Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Sisi kwenda nikipayuka payuka, lakini yeah.
Kitu moja, sikiza George, nikwambie kitu. Unajua mbele ya Mungu tu wewe mwenyewe umekubali tu kuharibu maisha yako na kutesa. Na unajua ujitesi wewe peke yako. Unatesa mpaka familia yako kwa sababu wale watu walikuwa na kutegemea kwenyu. Sasa ndio hii wewe unataka kumisuse maisha yako tu bure, na sasa watu wako na ile familia yako nilikuwa naona ulikuwa na mke, sasa wewe umefanya wanataka kuteseka. Imagine wewe ungetoboa tu siri useme watu wamekutuma hii kazi. Unajua hata kuna wakubwa wanaweza ona wakuhurumie waone huyu jamaa ni innocent tu akurudishe kazi. Si hiyo ni kweli? Kama ni wakubwa wametumika kumfanya mpaka akuja ingia kwa vitu kama hizi na hii kuwa nia yake kupenda.
Ni kweli.
Wale wenye wametumika au kama si hao ndio wanataka kusukuma kabisa. Unajua huyu jamaa kitu moja haelewi, wanasukuma kabisa huyu jamaa aonekana na makosa, tukiona kwamba ni criminal, si ndio?
Ndio hiyo.
Lakini anasahau wao wako kazi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe mtu anaitwa George, eh?
Yes.
Umesema hao seniors ulikuwa unasema ama labda wale ambao wanahusika na wako kwenye hii kitengo yetu.
Yes. Yeah.
Ulisema hauta produce wengine, ni huyo tu mmoja.
Hata kwa kitengo yako ndo naona bado uko chini juu ni senior hata kukuliko. Na nahofia hata sikuwa najua wewe pia umeshikamana na hii kesi, kwa sababu nilikuwa nahofia mambo mingi sana, hata naweza kaona kama ule mkubwa wako amekutuma kuwa unitambalize, nisikufe na mambo mingi, nisikufe kama nimeongea mambo mingi.
Na sasa nikuulize George, si mimi nimeishi kukuambia kwa nini utakange kuweka mambo wazi mara moja tu tumalize hii mambo. Wewe umeishi tu ni kusema wakubwa, unakuja unaongea sijui nini, na nikwambia hawa watu hawatakusaidia. Mbona hata sahii wakusaidiangi? Sasa ni wewe ndio unang'ang'ana peke yako unalala sele na wao wanaishi kwao. Si wao wanaishi kwa nyumba yao, wanakaa tu wanakaa vizuri.
Sasa hata afya imezoroteka, hata sijui ni TB imenishika.
TB itakuua tu.
Unajua wewe makosa yako ni moja. Wewe umekataa, unataka ati sasa wewe uonekane mzuri kwa watu wenye hata hawakutambui. Hawa watu kama wangekuwa na kuona wewe ni mtu wa maana, hawangekufanya hivyo hii ni kukusaliti, walikusaliti. Sababu kama wewe saa hii nikuulize George, wewe saa hizi umekataa kusema ukweli watu wenye wanahusika hii mambo, na wewe umeshikwa, wamekutumia wewe, mwishowe wewe umeshikwa, umekaa ndani, wao wako wanaishi maisha yao.
Yeah.
Sasa ni nini nakuzuianga tu kusema mara moja? Unajua wewe ndio unafanyanga hii kazi inakuwa ngumu. Wewe kama ungesema tu kweli mara moja, utuambie tu kwamba enyewe mimi nilikubali na nilitumika, nikafanya hivi na hivi na hivi, lakini wenye kuni involve kwa hii shughuli ni fulani fulani, unaelewa?
Yeah.
Si mambo tungekuwa tumemaliza.
Kweli.
Sasa
Lakini sasa sisi tunashindanga, alafu wewe shida yako moja, tunakuja mahali tunaenda kufanya uchunguzi, unajua hata paka gaidi tunaenda kushika unamjua. Na saa hizi umenyamazia, sisi tunang'ang'ana, tunatumia energy mpaka tunakauka mdomo tukioji mtu na uko na ukweli yote. Sasa saa ile mtu gaidi anakuja anaanza kusema hata wewe anakujua, ndio unaanza kukubali sasa.
niulize George, so far kwenye tumefika, bado unanishuku ama unishuku?
Yes.
Unanishuku bado? Nauliza tu.
Kwa mahali sasa kitengo naona umefika kwa hii kesi, kweli nashuhudia huwezi kuwa katika umeegemea upande huo, na kulingana na pia vile mambo ya polisi yanaendelezwa, kwa sababu pia nimetrainiwa, najua watu hupiga huwekana guard kabisa hapa kazini.
Lakini unajua wewe umekubali kwanza, wewe ndio uliwapia inaitwaje, uliufanya wakaona wewe unaweza kutumika. Mbona unakaa weak? Mbona usisimame na ile maarifa yenye tulitoka nayo kwa training?
Unajua sasa mambo sasa imekuwa magumu juu hata uchawi na nini, sasa hata unakaa kuchanganyikiwa.
Alafu niulize tu, apart from this guy who is now about, by the way, nimeshaongea na the most senior rank, Mr. Godfrey. Nilikuwa nimereport to the most senior rank. His boss is aware of that na ameniambia the transfer ya huyo mtu iko karibu Aende akapelekea ujinga area nyingine. Kwa sababu this senior of mine.
Nani huyo? Ule mwenye alikuwa nini? Oh.
This senior of mine mwenye alikuwa ananitishia tishia hapo. Unajua alikuwa amenithreaten atanipea transfer ama eti andike barua nifutwe kazi. Hata wewe by the way ulikuwa karibu, wewe ulikuwa pabaya. Alikuwa anataka kuforward pande ile ya kwenyu. Ati pale kwa DCIO.
Na si angekuwa amenisaidia nikienda nyumbani, si mimi niko sawa tu.
Unajua ile kitu mbaya hapa. Nilikuwa nahofia sana kupoteza kazi, lakini nafika muda unasema ukae ngumu kwa sababu guys, we went through training and our biggest idea here was to give service to the people, of which naona wale watu tayari tumehudumia wana appreciate. Wana appreciate. So this guy, we nani?
Yeah.
Huwezi produce mtu mwingine. Maneno ya huyu jamaa tayari iko sawa, mambo yake iko motoni, na kwenda anaenda. Sikudanganya, uliza huyu.
George.
But hiyo ni part 2 ya safety naona imeenda.
George.
Hawa watu ni wengi, Mr.
George, hebu nikwambie kitu kimoja.
Godfrey. Yeah.
Wewe unajipenda kweli?
Najipenda sana ndo maana hata siwezi kwenda nikipayuka payuka, lakini yeah.
Hebu nikwambie kitu moja. Sikiza George, nikwambie kitu. Unajua mbele ya Mungu tu wewe mwenyewe umekubali tu kuharibu maisha yako na kutesa. Na unajua ujitesi wewe peke yako. Unatesa mpaka familia yako kwa sababu wale watu walikuwa na kutegemea kwenyu, sasa ndio hii wewe unataka kumisuse maisha yako tu bure, na sasa watu wako na ile familia yako, nilikuwa naona ulikuwa na mke, sasa wewe umefanya wanataka kuteseka. Imagine wewe ungetoboa tu siri useme watu wamekutuma hii kazi. Unajua hata kuna wakubwa wanaweza ona wakuhurumie, waone huyu jamaa ni innocent tu wakurudishe kazi. Si hiyo ni kweli? Kama ni wakubwa wametumika kumfanya mpaka akuja ingie kwa vitu kama hizi na hii kuwa nia yake kupenda.
Ni kweli.
Wale wenye wametumika au kama si hao ndio wanataka kusukuma kabisa. Unajua huyu jamaa kitu moja haelewi, wanasukuma kabisa huyu jamaa aonekana na makosa, tukiona kwamba ni criminal, si ndio?
Ndio hiyo.
Lakini anasahau wao wako kazi. Yeye sasa ako hapo, unaona?
Unajua ile kitu George hakujua. Unaona the moment kumeingia hizo ujinga ati mpaka wa seniors wamekuwa involved kwa crime kama hii ama kwa ujinga kama hizi, the most small fish ama yule mtu mdogo sana ndiye anaumianga. Ama namna gani Deno?
Yes sir.
Si ukikubali kutumika kama wewe ni mdogo na huna cheo yoyote, si ndio unajipatanga kwa taaba, unaanza kusukumwa.
Yes sir. Yes.
Huyu George anahangaika bure. Sawa, alikubali kutumika, of which ni makosa, but now ile shida kubwa ni kuwalau wa ukubwa wake au
Unajua sasa
Mr.
kumtumia vibaya.
shida
George yeye ni kama alipenda pesa sana.
na hata shida ingine kubwa ako nayo ni ati sasa yeye amejua tu vizuri watu wamemsaliti na ni wakubwa wenye anataja, lakini amekataa, yani ametaka kukufa peke yake, yani anataka kujipendekeza. Sasa nikuulize George, sasa hii ukifungwa kabisa tu ukose kutoka, yani ufungwe maisha ama ufungwe venye utafungwa, wewe unafikiria hao jamaa kuna kitu yote yenye watakuwa na, yani unadhani ati kuna kitu watakujali ama ati kuna kitu watasaidia ama watakuja kusaidia familia yako? Hakuna. Ni wewe utatumikia kifungo mpaka ile miaka utatoka huko umeshazeeka na hakuna pesa yote utapata retirement wala chochote. Wewe utakuwa
Hata George sioni kama huyu atafungwa ati kifungo ya kumwachilia. Huyu anafungwa maisha huyu.
Sasa makosa yake amekataa kutaja watu wenye wamemu. Unajua, acha nikwambie George, hii kitu ungesema ukweli tu ni wao na hawa, sisi tupige kesi. Unajua sisi hatuogopi. Wacha nikwambie George kitu moja yenye mimi siogopi na unielewe. Mimi ukiniambia hawa watu wote tuna ile njia tunafaa kutumia, hawa watu wanafaa kuchukuliwa hatua fulani ndio tuanze kufuata hii kesi.
Hatua.
Itakuwa sasa ni wao ndio wamekusurutisha wewe kuingia kwa hii makosa. Wewe ndio unaweza saidika, lakini wewe sasa umetaka wao uonekane wewe ni mzuri kwamba yani ukijaribu kuwataja unaona ni kama wewe sasa itakuwa umeisha.
Kitu imenifurahisha na boss wangu ni moja. Ameniambia despite the fact that anaandika barua jamaa aende transfer, bado kesi yake inafunguliwa. Unaona huyu senior wangu? Nao senior wake ameshaandika barua ambapo anataka huyu jamaa aende transfer, amuondokee chu, kwa sababu yeye ndiye ameleta ufisadi kwa ile area yetu, ile ofisi yetu. Na amesema mashtaka yake iko tayari. Huyu jamaa transfer tu inafuatana na mashtaka yake. Unaelewa?
Sasa aha, nakupata.
Na ambapo nimesikia kuna colleague wa huyu jamaa, colleague wa huyu si yako hapo, huyo tunashughulikia immediately. Colleague wa huyu.
Naona sasa.
Unajua colleague wako unasikia anatajwa hapo ni nani?
Wako ni ile nitawaonesha mmoja mmoja kulingana na ile hali vile kuko ya.
Sasa nani George, wewe wacha kusema kulingana vile kuko. Si ukae tu chini ufikirie tu vizuri, tupatie tu list ya watu mara moja tu niambie hawa ndio watu wenye wamehusika kufanya hivi. Tusiwe na mambo mingi, yani tuwe tunaongea vitu vingi. Na sisi tuna kazi nyingi ya kufanya na ni tangu imagine hii mambo yako itokee. Mpaka tunakuja tunasahau ni lizi tulikuwa tunafuata, inakuwa sasa story ni yako.
Tunaanza ku divert attention.
Nani wewe unafanya makosa bana? Kwa nini usicooperate tu mara moja utuambie hawa ni hawa na sisi tufanye venye tunafanya tumalizane na hii maneno, lakini tutashinda kitu moja na nini? Unaona hata ama wewe uko namna gani ama George kuna kitu unatumianga?
Hapana.
Na ni nini mbaya? Wewe mimi sikuoni ukiwa George yule nilikuwa najua.
Lakini deal with time na vile kunaenda.
With due time.
Ya, nitakuwa nimereason vile nitakuwa nimeandika haya majina
With due time.
Eh?
yawafikie.
Utaandika sasa, tukikupea muda vizuri pale pale cell, ukipewa pale yako peke yako utafikiria uandike hao watu kwa karatasi utupe.
Ndio mambo
Si atupatie tu majina, sisi
tajaribu kabisa.
Na si
Unajua nani George, hawa watu si ati wako wapi ama ati tuwajui.
tupatie majina tu.
Si tunajua watu wote, wewe tu tuwatajie tu ni fulani fulani. Si imetosha. Majina yenyewe unaandika ya nini? Kwani ni wapi unatutuma na ni hapo hapo tu tuko? Si unatuambia tu huyu na huyu na huyu. Kwani kuna mtu hatujui hapo mgeni amekuja? Nani anaweza kuja hapo mgeni tukue sisi hatumjui?
Yeah.
Ni kwa nini ikuwe ni kazi mingi hivyo unataka kuleta?
unajua hao watu wote nani, si tuko na wao pale kwa ofisi.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu mgeni. Ukitaja ni nani na nani na nani na nani, tunashika one by one.
Tunamaliza hiyo maneno.
Isipokuwa huyu senior wangu, unajua sasa alikuwa amenivuruga sana.
Na usitaje hata rank, tuambie majina yao juu tunajua watu wote hapa.
Usitaje rank.
Kwa wakati huu, kwa sababu ya usalama, kwa mtu aliye karibu sana anaitwa Afisa James.
James.
Yeah, huyo unajua ndo mkubwa wetu sasa, si unaelewa?
James ni mmoja. Unajua James?
Yeah. Kwa hivyo ni yeye peke yake ama kuna mwingine?
Sasa ule ndo amekuwa threat kwanza.
Sasa huyo ndiye amekuwa akikula pesa mingi ya Liz.
Hao ndo wamekuwa kitu threat kwa sababu ndo nilipata pale kwa ile biashara mara ya kwanza.
No, nauliza aje.
Yeah.
James ndiye amekuwa sasa ndio the leader. Yeye ndiye amekuwa akifanya akikula pesa. Unajua yeye ako hapo juu ya hiyo pesa.
Okay, mwenye anadili na Liz direct ni nani?
Direct tunataka
Ni huyo James ama?
Liz sisi wote tumepatana naye.
mpaka James
Lakini James ndio ametuintroduce kwa Liz.
kwa Liz.
Okay.
Yeah.
Na the way he plays innocent pale kwa station.
Na by the way George, nataka tu kuwe very clear, eh?
Yeah. Yeah.
Niulize hivi, ule madamu wakati ule mwingine, kuna madamu tulipata, tulikuwa na nini, sorry tu kukuwa na huyu jamaa. Tulikuwa na nani wale wakina Kachura. Although kuna madamu fulani. Wewe si unajua hizi gengi zote?
Yeah.
Huyu madamu alikuwa anajiita pastor, I think tunajua. Ule unaweza kuwa unajua habari yake kwa sababu huyu madamu alitokea lakini mimi sijawahi kumwamini.
Yule prophet, ile nabii. Anaitwa ile ni nabii eh.
Huyo ukienda area ile ya Madam Liz, najua huwezi kosa maeneo haya.
Okay,
Anakuanga huko sana sana.
nikuulize. Unajua kuna vile baadaye after tulikutana na yeye akatupata mahali akaanza kutupea sijui prophecy zake zenye hazieleweki ni nini.
Yeah.
Unajua hata wakati nanyamaza hivi, ni yeye ndio nafuata mambo yake. Si namba ndio najaribu ku nini ku track.
Yes, naona nishaona.
Ndio najaribu kuangalia naona ni kama hii maeneo naona inini. Sasa nilikuwa nataka
Nikuulize huyo madam ambaye aliletwa station pale.
Yeah. Yeah.
Huyo madam
Ule madam hata sidhani ni pastor.
unaweza kuwa ulikuwa umemwona before.
Yule madam ndio mwenyewe sasa alikuwa anakuja na mayai. Na huyu mwingine anapewa yake.
ile siku hata George hukukua, tulikuwa na wale wakina Kachura hiyo siku.
Huyu alimuona station, huyu alimuona huko kwa OB.
Au chai si huyu.
Visitor wake anaingia kumuona pale kwa OB.
Na ni kama hata George huyu mama, we bwana officer, ni kama George pia huyu mama ashaikuja kumvisit pale hivyo.
The madam naye alikuwa anamaliziwa aende kwa cell.
Ni kama nimeshamuona.
Wewe nani George, unajua huyo mama anajiita pastor hivi, anakaa mama fulani hivi
Yeah.
Anaitwa Mercy Brown hivi.
na si mama sana, ni mwili tu ndio ako nayo.
Ni msichana msichana hivi.
Unajua Liz ako na mama wengi na leo anajiita Shanita, kesho anajiita hii. Sasa ule Masi nisipoona yeye siwezi verify kabisa ama anaitwa Masi. Yeah.
Kuna siku fulani mtu amekuletea
Afande, tutonge songe, jibu nataka
Yes sir.
Dennis.
Yes sir.
ule mama mimi niliwaambia tu ile siku nimchukue nimpeleke station yenyewe, mkasema hapa ati oh sijui nini nini.
Kuna hii statement nilikuwa naweka, sijui kama nimekosea ama nimeongea nini. Kuna madam aliletea huyu chakula. Alikuwa brown hivi. Na mimi kama nimefananisha huyu madam na madam na huyo madam. Madam Mercy, kuna wakati huyu amekuja kuvisitiwa hapa, then a certain lady akaingia hapo kwa station, bado ana claim anataka huyu. Na sikupata time ya kumwangalia vizuri. I think wanaweza kuwa na connection na huyo prophet.
Aha. Sababu unajua huyo mama venye niliwaambia mi mambo ya upasta wake sikuweza kuingiana nayo. Niliona kama setup. Kitu ya kwanza gari ndio hiyo ikakuja ikazima. Dakika hizo hizo sasa mimi nikajiuliza swali, kama gari haingezima tuende angekuwa tupate wapi ndiye akuja atutabirie.
Ndio nasema that very moment I was there, I was in the station and huyu jamaa akawa amekuja kuvisitiwa na a male visitor. In that process kuliingia madam. Na huyu jamaa vile amerudishwa kwa cell, Madam akasema anataka kuona huyu jamaa.
Mhm.
And then jamaa akaletewa chakula. I remember jamaa aliletewa ilikuwa chakula ugali na nyama.
Mhm.
Na nikiwa tu hapo pita pita zangu nikaambia the officer mwenye alikuwa kwa OB, nikamwambia aambie madamu atest hiyo chakula.
Mm. Mhm.
But sikukuwa na time ya kuchunguza yule madamu vizuri.
Mhm.
But I think that madam is the exact madam.
Mm. Kwa hivyo anaweza kuwa alikuwa anatupima akisema pasta, hivyo tu nilikuwa nafikiria.
Madam anahusika na hawa watu.
Mm. Juu mimi sijawahi kusikia ati, sikatai, mimi sipingi mambo ya Mungu na tena mimi napenda Mungu, lakini ile venye alizungumza mi kidogo sikuweza kukubaliana naye. Kitu ya kwanza anasema hana bwana, amezaa watoto, sababu zenyewe nini?
Na yeye ni prophetess.
Haya, anakuja anasema ametumwa na Mungu, anatuuliza majina, kwani yeye venye alitumwa na Mungu hakujua anakujia nani? Naona hiyo kitu ndio mimi najaribu kufikiria. Ndio maana mimi nilikuwa nataka tutafute huyu mama saa hii.
Anajaribu kututabiria ati marriage zetu.
Mhm.
I'm like, huyu mtu is not married.
Mimi naona tutafute huyu mama, tutafute tu huyu mama tumuoje vizuri.
Anatabiria watu kuhusu marriage. But okay, what we do as you continue tracking a number, tunaweza tenga siku yake.
Mm. Mhm.
Tunaweza tenga siku yake.
Mhm.
Siku yake ikifika, tutamnasa tu.
Juu mimi sijawahi kumuelewa hata kidogo, sijawahi kumuelewa.
Mimi nilijaribu kuangalia hata macho yake, despite the fact that nilisema anakaa innocent, nilisema tu hivyo asiwe anatuogopa, unaelewa? Si unajua kazi ya security.
Mhm.
You don't need to be sometimes kama mtu anakukalia innocent, anakukalia ni kama hauko na hauna uhakika, you play a way that uko indirect asikuelewe, so that akikuelewa immediately ataanza kukuhepa, na akikuhepa unajua hivyo ndo utamshika.
Mm. Mm. Mhm. Inakuwa shida sana.
Na hauwezi shika mtu abruptly, ama labda mara unakutana naye hivi na ushuku huyu mtu ni mwizi na umshike saa hiyo.
Mm.
You give that person time,
Mhm.
which is sometimes good, because sasa wakati unamchukulia muda wake, unamtengea muda wake kuja kumshika, unakuwa umefanya further investigation, umejua nani unaenda kushika.
Mhm. Mm. Mhm.
Time yake na shuku imefika ya kumarest.
Juu mimi sijaona, sijawahi kubaliana na hiyo kitu. Ni better tu tumpate, sababu unajua kuna vitu tunaweza jaribu kufanya na mimi naona hapa kuna kitu haiendi vizuri. Lazima tuangalie vizuri sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love